Taarifa mpya kwa sasa na za kuthibitishwa ni kwamba klabu ya Raja Casablanca imelipa dola za Kimarekani 200,000 sawa na shilingi milioni 523 kwa klabu ya TP Mazembe iliyopo huko DRC Congo kwa mkataba wa kumsajili mchezaji Philip Kinzumbi aweze kujiunga na klabu hiyo ya Raja Casablanca. Na kwa sasa mambo imeshakuwa sawa kabisa. Mchezaji amesaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuwatumikia Raja Casablanca kwa msimu ujao. Kwa hapa naweza nikasema kwamba vilabu kama Simba pamoja na Yanga hapa vimeweza kufanyiwa mafia. Hapo awali klabu ya Simba ilikuwa mbioni kuweza kuinasa saini yake, pia klabu ya Young Africans nao pia ilikuwa mbioni kaweza kuinasa saini yake, na klabu ya Young Africans ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kutuma ofa, na mchezaji aliridhia kwamba mambo safi safi yako vizuri kabisa, yupo tayari kabisa kujiunga na klabu ya Young Africans na mambo yalikuwa sawa. Lakini baadaye sasa klabu ya Simba waliona waweze kuifanyia umafia Simba, waweze kuifanyia umafia Yanga, wakatuma ofa na wao pia kuweza kuinasa saini yake, na ofa ilikubaliwa vizuri na ilipokelewa vizuri kabisa. Lakini kwa sasa klabu ya Raja Casablanca wameona ni vyema kabisa waweze kumchukua mwamba huyu. Kumbuka Philip Kinzumbi ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana waliofanya kazi nzuri kwa msimu ulioisha, akiwa ni mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri kama winga. Basi kwa sasa ni mchezaji mpya wa Raja Casablanca, ambapo Raja Casablanca tunayoiona inajiandaa kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Tunaona msimu ulioisha ilikuwa katika sehemu mbaya na haikupata nafasi ya kuweza kushiriki michuano yote ikiwepo shirikisho au klabu bingwa, na kwa sasa wamejipanga kabisa kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza kikosi kizuri kabisa. Tunakumbuka pia Philip Kinzumbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakitumika katika klabu ya TP Mazembe, hususan ilipofika katika michuano mbalimbali ikiwemo robo finali, hatua ya makundi, alifanya vizuri sana na kitu ambacho kilisababisha timu mbalimbali ziweze kuwinda saini yake, na kwa sasa ni mchezaji mpya wa klabu ya Raja Casablanca, ameshakwisha kumwaga wino huko. Kwa hivyo klabu ya Simba pamoja na Yanga tayari zimeshakwisha kufanyiwa umafia.